Sisi kama wamama hatujafurahia hichi kitendo cha Batuli. Batuli kudhalilisha mwanamke mwenzetu ambaye ni askari. Batuli, kila mtu wewe unamkashifu, kila mtu humtaki. Kama ulikuwa watu wa maandamano waenda kuandamana, uandamane kwa amani. Msione kila saa mtakuwa kama pengine mtachukua advantage ya maandamano kuwadhulumu wa mama wenzenu. Huyo mama polisi ni mama, ni mtu ana jamii na watoto wake. Ilikuwa haina haja we umsongelee kwenye uso uanze kumpointi kumwambia ni kama roho yake inadunda na mimba. Batuli, wewe ni mama mtu mzima, na wewe kila siku uko hapo wasema watakuelimisha jamii. Kwa nini unafanya vitendo vichafu namna hiyo? Hatujafurahi sisi kama wamama, na OB zako ziko nyingi sana. Mi mwenyewe niko na OB yako kwa kudhalilisha Waislamu na kusema Waislamu wakiswali huwa wanatoka na usawa nyuma.
Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
Hello guys, welcome back to Van TV Media. Guys, if you're new, please just consider subscribe the channel and turn on the notification bell so that in case we do upload any story, you'll be the first one to view. Thank you guys for making this channel to be where it is right now. I do appreciate so much. My people, here in Mombasa, we saw yesterday there was a protest where some of the protesters were arrested, and Batuli, she is one of those women who were arrested in the protest that happened here in Mombasa yesterday. Women here in Mombasa are criticizing Batuli, terming her that she insulted the female police badly. They have termed that the protest which were there, the protest that was done by the activists here in Mombasa, all the protests that are happening here in Mombasa, all the activists that are here in Mombasa are being paid to do so. And those activists are using young youths to gain themselves. So this is how women have condemned the activist of Mombasa activist and activist Batuli for insulting a female police. Just check.
Sisi kama wamama hatujafurahia hichi kitendo cha Batuli. Batuli kudhalilisha mwanamke mwenzetu ambaye ni askari. Batuli, kila mtu wewe unamkashifu, kila mtu humtaki. Kama ulikuwa watu wa maandamano waenda kuandamana, uandamane kwa amani. Msione kila saa mtakuwa kama pengine mtachukua advantage ya maandamano kuwadhulumu wa mama wenzenu. Huyo mama polisi ni mama, ni mtu ana jamii na watoto wake. Ilikuwa haina haja we umsongelee kwenye uso uanze kumpointi kumwambia ni kama roho yake inadunda na mimba. Batuli, wewe ni mama mtu mzima, na wewe kila siku uko hapo wasema watakuelimisha jamii. Kwa nini unafanya vitendo vichafu namna hiyo? Hatujafurahi sisi kama wamama, na OB zako ziko nyingi sana. Mi mwenyewe niko na OB yako kwa kudhalilisha Waislamu na kusema Waislamu wakiswali huwa wanatoka na usawa nyuma. Kitu kama hicho, na wewe ni mwanamke, kwa nini unazungumza vitu vya uchafu namna hiyo? Waislamu ni wachafu, Waislamu wana hivi. Ni sawa kama vitendo viko vya jamii, jua namna ambayo utavizungumzia, lakini si kukashifu. Si kila mtu ni mbaya. Kwa hivyo hichi kitendo ulichofanyia askari polisi, kwanza ningependa kumwambia huyu askari mama mwenzetu, tumwambieni pole, manake hii kitendo ambacho Batuli umefanya ilikuwa si cha sawa. Wewe uko na grupu yako ambao una recruit youth, watoto wetu, badala uwape mwelekeo mahali wataenda, wapate riziki, ama uwakusanye kwa pamoja uwape counseling. Wewe ni kuwa recruit wafanye hivi wafanye vile. Hiyo grupu kwanza yatakikana ifungwe, grupu yako hiyo ichunguzwe. Chunguzeni grupu za umama, pia natuharibia vijana. Na mimi niko na OB yake, niko hapo Central, nije na nataka kuona haki ikitendeka. Tafadhali msichukulia maandamano ni ya kupoint polisi pia kwa kidole ama mpointi maaskari, wale pia wako kazini. Wana haki yao. Wewe andamana kwa amani, lakini Batuli umemsongelea wewe mwenyewe, unamwambia mambo ya mimba. Yule mwanamke ni mtu ambaye ana jamii. Kwa hivyo kitendo ulichofanya sio kizuri. Sisi wamama tumekataa kitendo kama hicho. Tumekataa kabisa.
Tumekataa hicho kitendo, uwache Batuli. Wamama wa Kiislamu hawako hivyo.
Kabisa tumekataa na tumekataa, na haki ifuatwe sheria. Hakuna cha kusema sijui alisukumwa alifanya nini. Yeye ndo ameforce polisi afanye vile, yeye ndo ameforce polisi atake kuchukua sheria mkononi mwake, kwa sababu unamsongelea karibu na yeye mwenyewe amechoka kwa kwenye maandamano, anawalinda nyinyi, nyinyi mnakuja mnamsukuma. Kwa hivyo Batuli, ikiwa wafanya maandamano, fanya maandamano ya amani, na sauti hii ifike mpaka kwa Nuno. Batuli mchunguze vizuri, na Batuli anafaa kila kosa ambalo amelizungumza asimame mahakamani atupe ushahidi. Kwa vile yuko ndani atupatie ushahidi. Hii na ukweli huu, huu na ukweli huu. Manake kwanza alisema kuwa wanasiasa ndio wanaotufanyia watoto wetu kitendo kibaya kichafu, kuwaendea nyuma ya maumbile. Na wao wanasiasa iwawajua. Kwa hivyo kama iwawajua wa siasa awataje, si ndio kina mama? Si tunataka kujua.
Ndiyo.
Kwa hivyo Batuli, wewe hapo ndani usitoke, kesi iamuliwe, ifuate sheria. Naomba kama mpwani hapa tuko pwani, ikiwa yuko Central na hii sauti yangu inasikika na OCS ama ni nani amemshika, Batuli apelekwe kwa ile njia ya sheria, ajibu maswali yote. Si tunataka kujua hawa viongozi pia wanaotuharibia watoto, tunataka kujua kwa nini yeye kila mtu anampinga na ana ushahidi wake. Sheria ichukue mkono wake. Batuli abakie ndani azungumze kila ambacho anachokijua. Tunataka sasa kujua kweli, ama sivyo kina mama?
Nasema viongozi kina nani?
Tumechoka kabisa. Wakamba wenyewe wasema wanachokana naye. Haya kabisa.
Tushachoka na wewe.
Haya.
Aya we Mwikali Batuli nye ni Mukamba mwenzako zindu sio kwika zindu nzukula nutwaibishithia Akamba.
Asalamu alaikum. Kwa wale ndugu zetu wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mimi ninaamua kutoa hii video, nazungumza kama mzazi, nazungumza kama mama, nazungumza kwa sababu yale yanayoendelea ni mambo ya kusikitisha sana. Vijana wetu, ujumbe wangu wafikie, kwa sababu chenye mwakipigania mimi sioni kitu gani mwakipigania. Utakayeharibikiwa ni wewe, atakayekosa ni mzazi wako, na hii siasa itaendelea kwenda vile ambavyo yaenda. Kwa upande wa huu Mombasa County vyenye yaenda, hawa wenzetu wanaojiita human rights ni warongo, ni wanafiki. Hizo ni NGO zenye zinasimamiwa na wazungu. Hawa wanapata mishahara. Vijana wetu mwaenda mwawadanganya, mwawatoa hatu waende wakapinge finance bill. Wewe waenda kupinga finance bill, wewe si mbunge, wewe si MCA, wewe si lolote si chochote. Lakini kwa sababu mmetake advantage, mwajua wazi watoto hawana pesa, wanapenda starehe, lazima mtu atakakae maskani, mnachukua advantage, mnachukua pesa mnawapa vijana ati waende wakafanye maandamano. Haya, mnkwenda kwenye maandamano, si mkaangalia hayo mliokwendea. Wewe waenda kujipiga kifua, watafuta guts. Hati wewe mwanamke wajikuta wewe mwanamke jasiri, waenda kumfuata mwanamke mwenzako, wamthreatening na wajua wazi yule amvaa crown, wamuonesha kuwa mimi mwanamke na nitakufanya nitakavyokufanya. Mimi nasema hapa peupe bana, wanawake tuache nonsense. Ikiwa wewe mwenyewe nyumba yako, ndani ya nyumba yako washindwa kuicontrol, wewe utacontrol nchi? Alafu nataka kuuliza swali, wapigania nchi, wewe uliumba? Wewe kuna mtu ulimuumba? Ho fulani mwizi yoiba pesa za babako. Mbure mtu usimamishe babako wa president. Watu wafunguke bana. Haya maisha aliyekuleta duniani ni Mwenyezi Mungu, si binadamu. Kwani Mungu alikuumba uishi kwa sababu ya siasa? Ama Mungu ankuumba uishi umwabudu, ujue Mungu yuko, natafuta riziki yangu kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko na ananipa riziki mimi Mwenyezi Mungu. Kuna mabiashara mengi sana waweza ishi ukifanya business. Kiongozi aibe hata billions zako za kuhusu nini wewe? Babako hana hata kampuni, babako hana hata business kubwa, babako hata aleti mzigo na meli kutoka nje kuja Kenya. Wanaokatwa tax ni matycoon, ndio ambao wanatuletea fujo hapa Kenya. Vijana wafanye maandamano kwa sababu ya kuwa defend wao.
Oh, tax iko juu. Mama asukuma yupi aliyefuatwa akaambiwa kalipe tax? Mama viazi yupi aliyefuatwa akaambiwa kalipe tax? Jukumu kubwa la mwananchi wa Kenya ni unga wa sima. Chakula kimeshuka. Jamani, wenye mashamba wako mashamba wanalima, wanatafuta riziki zao. Nyinyi wengine mko yani mko town mkitafuta njia ya watoto wenzenu watakufa vipi, msacrifice damu kwa maisha yenu nyinyi. Alafu neno la kwanza, la pili, Ruto. Hamna ajenda nyinyi. Ajenda ni Ruto. Oh, Ruto one term. Oh, Ruto one term. Babako waweza kuwa president? Wewe unayemwambia Ruto one term na kuuliza babako yaweza kusimama akawa president? Ama mwaone huu president ni kazi ya mzee mtaa? Hamuna haya wala hamjui vibaya. Nyinyi mnataka kumweka Ruto katika attention. Mkiambiwa mseme wao watu wa support. Mimi mtoto wangu nilimzaa mwenyewe atoke ndani ya nyumba yangu aende akafanya maandamano kwa kutafuta nini? Hii dunia aliyoiumba Mwenyezi Mungu si Ruto. Na kama wajijua wewe uliumbwa na Mwenyezi Mungu, tafuta riziki yako kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Ruto haumbi mtu. Hii nchi wewe waiweza ukaachiwa. Ruto ampata serikali ikiwa empty. Only 2 years amepambana. Hii ujumbe wafikie wananchi wa Kenya wote. Serikali ya Kenya ikiwa na Kibaki, Kibaki alichukua pesa za deni. Uhuru akiwa president hakumaliza deni. Akatoka na pesa nyingine hakulipa deni. Ruto sasa hii you fight, you lipa deni. Wewe wataka deni lako la nchi ya Kenya lilipwe nani? Waganda waje walipe, ama wa Ethiopia, ama wa Sudani waje watulipie? Wewe ni Mkenya, simama na nchi yako kama Mkenya. Ruto yuwabambanya, you fight. 2 years ametuonesha mfano. Leo nyinyi kuna mtu ambaye yeye alikuwa ndani ya serikali. Sasa roho ya muuma ati Ruto hafai, Ruto aende, Ruto one term. Babako waweza kuiongoza ino nchi? Sikizani bwana niwaambie, samaki mkunje kama angali mbichi. Nchi itaenda venye yapelekwa. Hakuna mtu yuwafurahia mtoto wa mtu atoke. Hakuna mtu. Mimi kama mzazi nabeba mimba miezi 9, siwezi kubali mtoto wa mtu auliwe. Siko pamoja na serikali. Lakini hamtatukana polisi mkatake advantage ati mwataka justice. Kama ni huyo mzee ameridhika, ndiye mwenye mtoto, ndio mwenye uchungu, ameridhika, amepewa pesa na Ruto, amepigiwa simu na Raila. Kenya huwa hakuna fujo. Maandamano huwa ni ya Raila Amolo Odinga peke yake. Huwezi kuwa wewe umtukane mheshimiwa, umtukane Raila, alafu sahii wewe ujifanye mkwamalikia sasa mkuu wasema Raila ndio enemy, Ruto ni enemy, wakati wewe ulikuwa ndani ya serikali ukitukana, ukisema kuwa watu wapinzani wabaya. Jamani, watoto wa kivulana jipeni shughuli, mwapigania nchi. Wewe ino nchi wewe yeza, ati mwatafuta haki. Haki gani? Mtu ndani ya nyumba yako kucontrol nyumba yako, wewe kama mwanaume washindwa kurespect mamako aliyokuzaa na kumsikiza huwezi. Waenda nje kwenda kuweka fujo nje kwa sababu ya 500 na 1000 na 2000, ukisema kuwa una justice. Justice gani? Kama mwaona kiongozi waiba, wewe usimame na wewe kaibe. Kama watu waiba na munjua kweli hawa watu waiba, na wewe simama uwe kiongozi.